Kama bado huamini kuwa Manchester United imerudi, amka usingizini brother, amka usingizini. This team bro, naangalia second half, everybody's balling man. Kila mmoja unaona anapambana kwenye hii timu, kuna spirit, kuna ile comfortability ambayo unaiona kwa wachezaji, wana enjoy wanachokifanya. Michael Carrick effect. Angalia combination ya Kobbie Mainoo na Casemiro pale kati wakimsaidia Bruno Fernandes. Bruno kazi yake ni kutengeneza nafasi between the lines, kuwasaidia Cunha, Mbeumo na Amad Diallo. Bruno kama engine ya mashambulizi pale mbele brother. Crazy, crazy man. Unaangalia second half namna ambavyo Manchester ina dominate. Mali imekwenda huku imerudi kule. Kuna moja ya move kama ingepata goli ile pale ingekuwa kali sana. Casemiro na Mbeumo wamepigana zile pasi za visigino bro. Just imagine ingekuwa kamba ile pale. Kiukweli ukiangalia kuna mabadiliko makubwa sana toka Michael Carrick ameichukua hii timu. Hii ni game ya nne anashinda. Niliongea nikasema kwamba I believe kwa nilichokiona kwenye game tatu zilizopita, hii ni game ambayo siamini kama Manchester United anaweza akafungwa. Sasa hivi timu itakayokutana na Manchester United, hii sio Manchester ile ya Ruben Amorim. Don't expect kwamba hata kama itatokea Manchester anafungwa atafungwa kizembe, kwa sababu sasa hivi mfumo anaocheza Michael Carrick of course ni wa 4-2-3-1, mfumo ambao unawafanya wachezaji wawe comfortable kwanza kwenye kujilinda, wako wanne nyuma, anatumia double pivot pale Kobbie Mainoo na mwenzake Casemiro. So far huwezi ukamfunga kirahisi Manchester United kwa counter attacks ama kwa kawaida unaweza ukamfunga kweli, lakini it's not easy. So kudos kikweli kwa Michael Carrick, ameweza kuibadilisha hii timu kwa kiasi kikubwa sana. Unaona namna ambavyo these guys man very comfortable, boli linatembea kampa kampa tena, zinapigwa nyingi sana humu ndani, imeenda imerudi, very comfortable. So chuma mbili leo Tottenham wanakufa. Of course sijaangalia second half, nimeona wengi pia wanasema I mean first half, nimeona wengi pia wanasema first half ilikuwa ni nzuri, but yo, Manchester United is back.